Profesa Tibaijuka, ukichukua, manake nikichukua degree zako za tatu za darasani mpaka PhD, nikachukua na degree zako za heshima 12, hizo ni 15.
Ndio. Ndio.
Msomi wa hali ya juu kabisa wa viwango vya kimataifa.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Kwako usomi ni nini? Ukiacha hizi degree na vyeti.
Usomi tuseme ni kupata nafasi ya kupata elimu na ni kujifunza, na elimu haina mwisho.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo usomi ni hali ambayo kwanza haina ukomo.
Mhm.
Maanake tunajifunza hata hapa ninyi kwenu vijana hapa nimeona kwamba asubuhi mmeshafika. Huo ndio usomi, ni kufanya, yani usomi ni umakini.
Mm.
Lakini pia usomi pia ni uadilifu niseme.
Mm.
Ni lazima mtu msomi asimamie ile fani, asimamie kile kitu anachokijua na akipeleke kwenye jamii.
Ndio.
Ndio maana wanasema ni doctor of philosophy, ni filosofia.
Mm.
Katika uwe mhandisi ni filosofia, uwe mkemia, uwe mwanahabari, uwe mchumi kama mimi, uwe daktari, unajua jambo.
Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi msomi, naweza kusema kwamba kama Profesa Janabi sasa hivi naweza kusema katika madaktari tulionao ni msomi yule.
Mhm. Ndio. Mm.
Maana unaona anachukua ile elimu aliyoipata, anapiga kampeni na kwa gharama.
Ndio.
Watu wengine wanamsema sema au Profesa Janabi hataki tule na nini,
Mm. Mm.
Lakini anawaingia.
lakini kimsingi neno linaingia.
Anafikisha ujumbe.
Kwa hiyo anafikisha elimu kwamba jamani, vyakula hivi Mungu ametujalia vinaweza vikawepo.
Mm.
Sasa vinapokuwepo lazima ujizuie, huwezi kula kila chakula kinachopita mbele yako.
Okay.
Maana yake inaweza kaleta madhara, vitu kama hivyo. Kwa hiyo usomi tuseme ni kujua fani fulani na ukaielewa vizuri, lakini msomi mzuri pia anawasiliana na jamii. Ndio maana tunapenda publishing.
Ndio.
Msomi lazima aandike vitabu.
Lakini mna publish kwa Kiingereza kwa nini? Mara nyingi wasomi wengi mkishafika hayo ma PhD mnajua kabisa sehemu kubwa ya jamii hawajui hiyo lugha ya Kiingereza, lakini bado mna publish kwa Kiingereza.
Kwanza hizi habari za watu hawajui lugha ya Kiingereza ni lugha.
Mm.
Ni lugha ambayo inatusaidia kuwasiliana na watu wengine nje ya nchi yetu.
Ndio.
Kiswahili ni lugha tunaelewana humu ndani. Kwa hiyo unaposema kwamba tuna publish kwa Kiingereza, kwanza yenye shule yenyewe tunafundisha kwa Kiingereza.
Mm.
Sasa kwa nini tusianzie hapo? Kwanza mpaka sasa hivi hapa tunapoongea na kufundisha kwa Kiingereza, wengine wanasema oh, ni kosa. Mimi nasema sio kosa, ni hali halisi iliyotukuta. Maanake hili taifa hili kuundwa kwake liliundwa na wageni. Hivi vitu tuwa tunazungumza neno linatua, mwache tu kuwa tunababaisha babaisha. Huo ndio usomi. Mimi nikizungumza kisomi hapa, watu wengine watasema hey, amesema mambo ya ajabu. Sasa unaleta mambo ya maarifa ambayo inabidi watu wayaelewe. Kwa hiyo sasa lugha ya Kiingereza ndiyo tumeibuka nayo.
Ndio.
Tumeibuka nayo. Lakini kimsingi kama Wajerumani wasingeondoka ilikuwa ni koloni la Mjerumani hili.
Mm.
Labda tungeibuka na Kijerumani, lakini Mjerumani akaondoshwa, tukaingia kwenye Kiingereza.
Tukaletewa Mwingereza.
Sasa.